Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Septemba 2023. Karibu tena, karibu sana ndani ya PMTV, ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa nyumbani, lakini vile vile ambayo yanaendelea barani Ulaya. Kubwa zaidi leo hii tunafahamu weekend hii ni weekend ya kimataifa, ni weekend ya taifa, kuhakikisha tunaendelea kulihakikisha vizuri kwenye timu zote tatu ambazo zinaendelea kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho, lakini vile vile klabu bingwa kwa vilabu viwili, Giants wa hapa Tanzania, Simba na Yanga wanaingia dimbani. Timu hizi mbili zikiwa hapa nyumbani, lakini Singida wakiwa kule Misri kwa ajili ya kutuwakilisha vyema kabisa dhidi ya Future FC. Mimi ni Jose Julius, niko na Sistinho pamoja na Juma Shaban. Leo hii tutakuwa pia tukiangazia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, lakini kule kwenye ndondi na kwenye tusisahau ni kwa moto leo hii kutokana na kauli ambayo alitoa Hassan Mwakinyo jana usiku ya kwa kusema kuwa leo hii hatocheza kwenye ile pambano.
Hatopanda.
Kwa hiyo tutakuja kuyazungumza hayo leo hii tunapoenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania. Upoaji unaendelea kama kawaida na Royal Win ndio promotion pekee sasa hivi town ambayo inaweza kukupa magari kama haya hapa. Unaona, hii ni Nissan Dualis ambayo tumeileta Arusha kutoka HQ ya Playmaster kuja kumletea mshindi wetu Bwana Abdul Nasor. Kwanza nimefurahi sana kukuona na vibe yako sio ya kitoto.
Ah, babu kubwa, babu kubwa.
Nimeona furaha yako toka tulivyoanza kuongea kwenye simu, lakini nilivyokuona ndio kabisa.
Niko fresh sana, yani najisikia sasa chuma kama hii. Chuma kama hii unavaa mchezo nini? Wacha utani jomba.
Arusha unapiga mitikasi gani?
Asemi mkulima.
Ah, mkulima. Sasa time gani ambayo unapata kucheza michezo yetu ya slots ya casino?
Yaani kwa vile nacheza kwenye simu sina time yoyote tu, nikisikia kucheza nacheza hata nikiwa kazini.
Hebu tuambie michezo ambayo unapendelea kucheza ya slots.
Yaani mimi nacheza michezo yote lakini naipenda sana. Napenda Mighty Kraken.
Might Cracking.
Mighty Kraken.
Mr. Abdul bwana Nasoro, hawa ndo wazee wa A-Town Arachuga, au sio bwana?
Ase Playmaster ni ukweli. Kwanza mimi hata nilivyoshinda nilikuwa sijui kama nimeshinda. Mpaka nilivyopigiwa simu nikaambiwa niangalie ID kwenye Royal Win. Ndio nikajua kweli kumbe nimeshinda. Yaani nilikuwa sina habari na mimi nimeambiwa umeshinda. Yaani mna longolongo.
Bwana, pmbet.co.tz ndio sehemu ambayo unatakiwa kuwepo sasa hivi. Hii haina longolongo.
Yaani.
Popote pale ambapo utakuwepo, sisi tutahakikisha kama ni gari yako tunakuletea mpaka hapo ambapo wewe upo. Kupitia pmbet.co.tz ndio mambo yote mazuri yanaenda kutokea yako huko. Jisajili sasa hivi ucheze casino, slots, live casino, chochote unachokihitaji wewe kipo humo. Hadi next time.
Yes, tunaipull gia nambari 1 leo hii, tukianza kuzungumza hayo ya kimichezo tukiwa sambamba kabisa na PM Bet ambao wanakuletea promotion ya Royal Sports, ambapo huku sasa unaweza kubashiri kwenye michezo yote ambayo inaendelea. Mpira wa miguu hapa ndio umelala, zile odds za kutosha, zile odds nyingi na za kutisha ziko hapa ndani ya Playmaster, ambapo wewe ukibashiri na mkeka wako ukatiki, basi kuna point unazipata kupitia kwenye mkeka wako, alafu leaderboard inaweza kutambua kama una points nyingi zaidi kuliko wote ambao wametengeneza mikeka yao, basi unakuwa mshindi wa kwanza na unapewa zawadi ya pikipiki. Lakini kama ukiwa ni mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, basi unapewa simu. Ukiwa wa sita mpaka 100 kuna kiasi cha pesa hapo ambacho unapewa kulingana na namba ambayo utakuwa umepata. Ina maana mshindi wa sita atakuwa na pesa nyingi, huwezi kumlinganisha na mshindi wa 100.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe tu kuamua sasa na kutengeneza mkeka wako kupitia PM Bet. Ndugu zangu,
Naam.
Naam.
kuna mengi leo hii, lakini mko salama kabisa.
Tuko salama kwema.
Alhamdulillah.
Kheri.
Ijumaa hii.
Si ndo weekend inaanza?
Weekend hali ya hewa inaruhusu.
Bwana, leo tumeamka na kimvua mvua fulani hivi kimepiga asubuhi, usipokuwa makini
Ni weekend afu hali ya hewa
Si ndo
inaruhusu.
inaruhusu.
weekend na ndo muda wa kuliwakilisha taifa vyema.
End up, yep.
Nadhani tuna siku tatu za taifa kuliwakilisha vyema. Siku yenyewe inaanza leo, ambapo nadhani tulikuwa tunaanza kwenye upande wa masumbwi kati ya Hassan Mwakinyo, ina maana alikuwa anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania.
Siku yenyewe inaanza leo.
Kesho Young Africans nao pia wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Jumapili watakuwa Simba nao wanaenda kuipeperusha Bendera ya Tanzania.
Yeah.
Kesho pia kuna Future.
Bila kuwasahau pia kuna watu wameondoka na bendera, kwa sababu hao wote tunawazungumza, Mwakinyo, Yanga, Simba, hawa wako nyumbani.
Hao wako nyumbani.
Kuna mtu ambaye kabeba bendera yuko angani ambaye ni Singida, anaenda kucheza na Future ambao wanaongoza ligi ya kule nchini Misri.
Misri.
Ukisikia hivyo mtu anaongoza ligi nchini Misri dhidi ya Zamalek, dhidi ya Pyramids au National Al Ahly, lazima ushtuke.
Lazima ushtuke, si kitoto.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa Singida
Yaani sio bahati mbaya.
Licha ya kwamba Al Ahly ana mechi mkononi, nafikiri mechi mbili.
yeah.
Yeah.
Licha ya kwamba baada ya mechi ya dhidi ya Future na Singida, viongozi waliona mbali zaidi kumuita kocha kumwambia bwana, hapa si hatukupongezi. Kwa nini tumepata goli moja? Kwa nini fulani hajacheza? Kwa nini fulani amecheza?
Kwa nini tumeteseka?
Kwa nini tumeteseka na tukiwa nyumbani?
Yani tu badala tu enjoy boli tunashikilia roho mkononi.
Na taarifa nilizozipata, Singida ule uwanja walikaa nao mpaka usiku, kwa sababu walianza wageni Future walifanya mazoezi saa 4 usiku, kwa hiyo Singida alifanya mazoezi mpaka saa 8 pale uwanja.
Bwana we.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna kila sababu ya Singida kupata matokeo ya kishindo zaidi.
Okay. Sawa, hayo ndio ambayo tunazungumza leo hii. Lakini kama ambavyo tunafahamu ni weekend ya kimataifa na magazeti na yenyewe lazima yakae kimataifa zaidi.
Kimataifa
Kikubwa zaidi ni tunaizungumza mechi, tunaizungumza Yanga ambayo inaingia dimbani kwa siku ya kesho, lakini tunaizungumza Simba pia ambayo itaingia dimbani kwa siku ya Jumapili. Na hapa magazeti na yenyewe yameandika hivyo hivyo. Kwa basi tuanze na yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Mwanaspoti leo hii ameandika Gamondi ashtuka, awataja wa Kongo kambi ya Noga da. Huyu ni Gamondi ameshtuka, awataja wa Kongo. Wa Kongo kwenye kikosi cha Yanga pale ni wapo wangapi sasa hivi?
wako watatu wamepungua, kabaki Maxi, Moloko na Jiza na Joyce Lomalisa.
Wako watatu? Basi mechi imeisha.
Kwa Wakongo watatu, mmoja nadhani hatakuwa sehemu ya mchezo, bila shaka ni Joyce Lomalisa ambaye
Anani? Lomalisa.
Ana majeraha.
atakosa mchezo huu, na taarifa ilitoka kwamba atakaa nje kwa takriban siku 7, kitu ambacho nachokiona kuelekea kwenye mechi ya kesho hatakuwa kwenye mpango kazi. Nadhani kwenye first 11 ya Yanga tutamshuhudia Nixon Clement Kibabage pengine akisaidizana zaidi na Kibwana Shomari ambaye najua ni versatile player, anaweza akacheza kama fullback namba 3 au akacheza fullback namba 2 na akakupa uwiano ule ule ambao utakao kuwa sawa zaidi.
Confidence imekuwa kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Yaani sio tu kwa viongozi, mashabiki, yani kwa ujumla mtu yoyote yule ambaye anahusika na Yanga, confidence yake ipo kubwa sana kuelekea huu mchezo. Wana hizo kila sababu za kuwafanya wao ku feel confident hivi mbele ya Al Merrikh kwa mchezo wa Jumamosi.
Of course, ukiangalia score sheet yao kwenye ligi, kuanzia kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi, then ukaja kwenye hizo mechi za Champions League ile ASAS Djibouti pamoja na El Merreikh, wana kila sababu ya confidence yao kuwa juu. Kwa sababu gani pia zingine ambazo zinaweza zikaifanya confidence yao kuwa juu? Wana current performance nzuri kama nilivyotaja kwenye score sheet zao kama nilizozitaja, lakini pia wana daraja la pekee yao kwa sasa hivi kwenye nchi hii. Nafikiri kwa upande wangu mimi ni timu ambayo ina wachezaji wazuri zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia within a short period of time kocha amekuja ni mgeni, lakini kawaunganisha na wanaonekana kama timu ambayo tayari imekaa miaka miwili.
Okay.
Kwa hiyo ukichukua ile chemistry ya timu, ukachukua matokeo kwa maana current performance ya mechi kadhaa zilizopita, lakini pia ukilinganisha daraja lao na daraja la wapinzani wao, wana kila sababu ya kuwa na imani kubwa sana na timu yao, yani wana kila sababu ya kujiamini zaidi, ambao ndo confidence ulioitaja wewe. Kwa hiyo current performance, qualities kwa maana ubora ambao upo kati yao au daraja la ubora ambao linawatenganisha wao na El Merreikh, nafikiri ndo kitu ambacho kinawafanya wajinasibu kuwa na confidence kubwa.
Kuna kitu kimoja ambacho nachojaribu kukitizama, si ndio? Ukitizama press ya mwisho ya kocha Miguel Gamondi dhidi ya mchezo waliocheza dhidi ya Namungo, aliulizwa siri ya mafanikio, alitaja kama vitu vitatu ambavyo na ukiviangalia vina mechi na muunganiko ambao Yanga walikuwa nao. Akasema kitu cha kwanza ni kuweza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mchezaji baina ya mchezaji. Isitokee kwamba kukawa kuna madaraja ya wachezaji, hawa wakajiona wako bora, hawa wakajiona sio bora. Yaani nidhamu, kuheshimiana kati ya mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine.
Mchezo mwingine.
Lakini sifa ya pili alitaja ni kuwa na benchi zuri la ufundi. Of course ukiangalia Yanga wame upgrade Katika upande wa benchi lao la ufundi, aina ya watu ambao wameenda kuwachukua, unaona kabisa kwamba kuna standard ambao wametoka namba 1 kwenda namba 2 zaidi, especially ukianzia kwa upande wa kocha wa viungo ambaye nadhani hii ndio point kubwa ambayo tunaona Yanga ambayo ina uwezo wa kucheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 kwa energy hiyo hiyo. Hichi ni kitu ambacho kinaanza kuandaliwa katika upande wa viunga vya mazoezini, tunakuja kwenye upande wa mechi kamili ndani ya dakika 90. Kwa hiyo lakini kuna kitu kimoja, United kipindi cha kocha Ole Gunnar Solskjaer walikuwa wakienda kwenye mechi ngumu zaidi, mara nyingi kwenye msafara walikuwa wanaongozana na kocha Sir Alex Ferguson. Ilikuwa ni kwa sababu moja tu, kwa sababu Sir Alex Ferguson amekuwa ni icon ya watu wengi, ni kocha ambaye anaheshimika pia na wachezaji wengi zaidi. Hakuna mchezaji mkubwa yote ambaye anaweza akamzungumza Sir Alex Ferguson kwa kauli mbovu ya aina yoyote ile. Ameshawahi kuwafukuza kina David Beckham, lakini hatujawahi kuona wakimcriticize kwa aina yoyote, na alikuwa akiongozana na timu either United dhidi ya PSG unamuona, na alikuwa anashiriki pia kwenye dressing room kwa ajili ya kwenda kuongea na wachezaji kwamba hii ni United, ina historia gani na nyinyi mnatakiwa mfanye vipi ili mwe kwenye sehemu ya kumbukumbu ya vitabu. Yanga wamekuwa wakisafiri sana na engineer ambaye kwa asilimia kubwa amekuwa ndo sehemu ya yeye kwenda kuwahimiza wachezaji kwenye upande wa vyumba vya kubadilishia nguo. Nadhani ndio silaha kubwa sana ambayo Yanga inawafanya kuwa na confidence kubwa.
Okay.
Wanaweza wasipate goli kipindi cha kwanza, lakini wakaamini hata mechi inapofika dakika ya 90 kwenye zile za nyongeza bado timu inaweza ikascore goal.
Tunaweza kuscore.
Yeah.
Lakini confidence tunakumbuka iliwahi kuwa cost Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Walimaliza mchezo mapema kule kwao, lakini walivyokuja huku meza ikapinduliwa.
Inategemeana. Nilikuwa tunaangalia interview ya Miguel Gamondi ya leo. Amesema kwenye mechi ya kesho wataingia pasipo kuamini kwamba kwenye mechi ya kwanza walienda kupata matokeo zaidi.
Okay.
Kitu ambacho nadhani ni kizuri, na walifanya hivyo kuanzia msimu uliopita. Walikuwa waangalii matokeo ya kwanza ambao walikuwa wameyapata. Kama ukiangalia mechi kadhaa ambazo walizopata matokeo ugenini na mechi za marudiano, walikuwa waamini kama wana mtaji wa magoli ama wana mtaji wa point 3. Walikuwa wanaamini kwenye dakika 90 zingine za kipindi cha pili.
Sawa, basi all the best kwa Yanga, lakini tuiangalie pia nini ambacho kuhusu Simba magazeti haya yameandika, kwa sababu na yenyewe inaingia pia dimbani Jumapili hii. Gazeti la Champion imeandika Simba wanasema mapema tu tunafunga hesabu kwa Dynamos. Hivi ndivyo gazeti la Champion limeandika. Gazeti la Mwanaspoti kuhusiana na Simba wamesema mastaa Simba wapewa dakika 30, Brazil asema boli litapigwa. Brazil ndo alivyosema hivyo. Bila shaka huyu ni
Si Robertinho?
Robertinho.
Robertinho. Akili yangu najua nilikuwa najaribu kupita kwenye kikosi, hapana, hakuna.
Au kuna Mbrazili mwingine?
Brazil aliishia juu kwa juu, hakufika Tanzania.
Hivi kwa mfano, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja.
Jefferson.
Wale wapinzani wa Yanga walifika toka juzi, si ndio? Pao unajua wamefika jana usiku. Na nadhani kama safari yao inawezekana watu wengi walikuwa hawajui kwamba wanaingia muda gani. Hii yote ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira na kuto kubugudhiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini ni mechi ambayo unaiona ambayo itakuwa ni ngumu sana kutokana pia na sehemu ambayo tulikuwa tunaongea na 16 akaniambia inawezekana mechi kwa upande wa Simba ikawa ngumu. Nikamuuliza kwa mazingira gani, akaniambia mazingira ya uwanja ambao umekuwa si rafiki sana kwa upande wa Simba.
Kwa Simba.
Simba inawezekana akacheza mechi za ligi kuu, lakini usiwe na hofu kama anaweza akapoteza. Lakini unapokuja kwenye international game bado imekuwa ni changamoto kutokana na aina ya mazingira, kwa sababu ni uwanja ambao hawajafanyiwa mazoezi kwa muda mrefu sana. Yanga wamekuwa wananufaika nacho kwa sababu kuanzia msimu uliopita walikuwa wanaitumia Chamazi kama uwanja wao wa nyumbani.
Okay.
Sasa kuwatoa kwenye sehemu ya uwanja wa Uhuru na kwenda kuwapeleka kwenye uwanja wa Chamazi na mazingira na hali ya hewa, unaona kuna uwiano ambao pengine inawezekana kwao ikawa ni changamoto, lakini si uwanja mgeni sana kwa upande wa Simba, japo Power nao si miongoni mwa timu ambazo unaweza kusema kwamba zitakuwa ni rahisi hivyo kama tulivyokuwa tunafikiri. Watakuja na mpango kazi na siamini kama watakuja kwa ajili ya kudefense, watahitaji kwa ajili ya kufunguka na wenyewe kuweza kufanyaje, kutengeneza nafasi za magoli.
Kupata matokeo.
Kama mechi ya kwanza walifunguka na wakapata magoli mawili, jambo ambalo mpaka dakika 90 wakaenda sare. Hata huku nako pia wanaweza kwenda kuipush Simba kuhakikisha wanapata chochote kitu kile.
Umeona hii mentality?
Yeah.
Yaani hii mentality ambayo tuko nayo kuelekea mchezo wa Simba, yani tuko 50-50. Yaani tunaamini kwamba Simba anaweza kupata matokeo, lakini at the same time tunaamini Power Dynamos lolote linaweza likatokea. Hii mentality ambayo inaendelea kutembea ndio iko mpaka hata kwa mashabiki wa Simba, ndivyo wanavyoamini hivi.
Yeah.
Hadi kwa wachezaji.
Yes.
Yaani ni mentality ambayo ukiiweka vibaya kwenye akili yako kama mchezaji ambaye unaenda kuwasilisha uwanjani, uta miscalculate zile calculations za knockout.
Lazima.
Kwa sababu iliwahi kutokea nafikiri kwenye mechi dhidi ya, kuna mechi ambayo walitoa sare ugenini wakaja wakamalizia na sare ya magoli nyumbani ambayo ndio iliwatoa wao Simba, nafikiri ni dhidi ya UD Songo, goli la Luis Jose Miquissone. Lakini kuna mechi ya Jwaneng Galaxy ambayo walishinda ugenini kwenye mechi ya dakika 90 ya ugenini, dakika 45 za kwanza za nyumbani tena wakaongeza goli zikawa 3 on aggregate.
Galaxy wale 2-2.
Kipindi cha pili kwenye dakika 45 wakarudishiwa zote 3. Wakalevel aggregate wale wapinzani wao kwa faida ya magoli mengi ya ugenini, wao ndo wakapita, si ndio? Miscalculation kama hizo huwa zinatokea kama endapo hujafanya vizuri analysis ya mpinzani wako, haujafanya vizuri au hauja calculate vizuri situation na kitu ambacho unaenda kukifanya. Yaani ni kama hujui lengo lako unaenda kufanya nini. Lakini kama wachezaji wanajua kabisa sisi lengo letu ni lile pale, tuna focus kwenye lengo lile pale vile ambalo ni kufuzu, nafikiri hawataweza ku miscalculate na hizo mentality hazitokuwepo kwenye akili zao. Wao wataamini kwamba mechi iliyopita imefutwa yote, mechi ya leo tunahitaji matokeo positive.
Yeah. Yeah, we need to fight kwa hii game.
Na kuna kitu kimoja 16 ulikiongea kabla hapo, ulisema kwamba inawezekana mechi ya Coast Simba walisahihisha makosa kwa asilimia kubwa, lakini kipimo cha mechi ya Coast hakikuwa ni kipimo sahihi kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu tunalizungumza hili, tumeiona Simba ikiruhusu magoli mawili kwenye dakika 90 dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia dhidi ya hawa Power. Lakini ukiangalia kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tuliviona kwenye mechi hiyo. Cha kwanza ni mafullback kwa upande wa klabu ya Simba, upande wa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe ulikuwa ukipitika kirahisi sana, lakini kuna makosa kama mawili ama matatu kwa upande wa central defender ambapo walikuwa anacheza Shemalon Fondo pamoja na Henock Inonga. Walikuwa na mistake mbili tatu ambazo kama Power angekuwa makini kwenye eneo la box tulikuwa tunaongea jambo jingine sasa hivi. Sasa wanakwenda kwenye mechi ambayo wanaenda kumkosa pia Henock Inonga ambaye kwa asilimia kubwa ni miongoni mwa ma central defender ambaye anapokuwa nyuma, cha kwanza anakuwa ni kamanda kwenye safu ya ulinzi, lakini pia anakupa mazingira kuhakikishia usalama kwamba tuna uwezo wa kuzimudu dakika 90 pasipo kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kuconcede goli, kitu ambacho sikioni kama kutakuwa kuna hiyo hali ya kujiamini hivyo, kwa sababu inatengenezwa pia na kocha. Mechi dhidi ya Mtibwa kocha alizungumza akasema yes, tumeruhusu magoli mawili lakini tumefunga magoli manne, lakini bado haiondoi uhalisia, bado na miss Henock Inonga kwenye eneo la ulinzi, kitu ambacho nadhani hata kama Kennedy Juma anapotoka, anapoenda kwenda kuitizama ile interview, anaona kweli nimecheza kwa asilimia 100, lakini bado kocha haonyeshi kutokuwa na imani na mimi, anamwamini zaidi Henock Inonga jinsi ambavyo anapocheza pacha pamoja na Shemaloni.
Bado na deni.
Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa kama bado kutakuwa kuna changamoto especially katika upande wa safu nzima ya ulinzi.
Okay, sawa.
Labda Juma ameweka summary nzuri ya Simba. Kwa sababu tulishatoka kule kwa Yanga, nafikiri tuweke pia na summary kwa upande wao, kwa sababu na wao ni mechi ambayo walihitajika kushinda zaidi ya goli hata 4. Kwangu mimi nafikiri Yanga alikuwa anamaliza ile mechi ya Al Merrikh hata kwa goli 5. Lakini kuna baadhi ya vitu vilifanya mechi isimalizike na magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri na wao pia wanaweza wakafanya miscalculation kwenye mechi za mtoano kama hivi, kwa sababu hawajawahi kuexperience mazingira kama yale. Hawajawahi kucheza mechi ya mtoano wakafuzu kuelekea hatua ya mtoano. Nakumbuka mara ya mwisho walitolewa kwa calculation hivi hivi kwa kumiscalculate nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman, si ndio? Kwa hiyo hata hii mechi ya Al Merrikh pia na wao pia wanahitaji calculation nzuri sana, hasa kwenye kusahihisha makosa ambayo waliyafanya kule Kigali.
Yeah.
Moja kati ya makosa ambayo niliyaona, in such sio makosa, ni mapungufu tu ya kiufundi, kwa sababu kimbinu alikuwa anatimizika. Nikimaanisha mbinu namaanisha kwamba kocha alichokuwa ame blueprint kwenye uwanja wa mazoezi kilikuwa kinafanyika mpaka unaona linafika hadi eneo la mwisho, lakini kwenye umaliziaji ambao ndo watu wengi sana wakawa wana claim kuhusu Mzize kwa kipindi cha kwanza kwa zaidi ya dakika 60 kabla Musonda hajaingia, walikuwa wanasema afanye umaliziaji vizuri.
Yeah.
Of course kile kitu nafikiri walifanya analysis ya kwao Vizuri na wakaenda wakasahihisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo sitarajii kitokee, na kama kikitokea wanaweza kafungwa na matokeo yakarudia kwao.
Yeah.
Lakini
Na itakuwa ni uzembe pia kama itatokea tena.
of course ni uzembe kwa sababu ni swala la kiufundi ambalo mwalimu anatakiwa kulirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi kule Avic Town. Lakini pia tumesema timu ina flow vizuri, hawafanyi umaliziaji vizuri, lakini kuna issue pia ya kujua au kujua nani anaanza. Kwenye ile mechi nakumbuka Musonda alianzia nje, si ndivyo? Lakini alipokuja akaingia akasahihisha makosa ambayo kwa zaidi ya dakika 60 Mzize alikuwa akiyafanya.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi na uhakika kwenye ile mechi Mzize alipata confidence. Na uhakika baada ya ile sub yeye mwenyewe atakuwa alijiuliza, hapa nilitakiwa kutoka mimi lakini sikutoka. Baada ya pale akascore pia, si ndivyo? Kwa hiyo naamini pia kwenye mchezo ujao anastahili kuanza kwa upande wangu mimi. Lakini
Okay.
nikichangia kwenye hili la Simba, nafikiri Juma ametaja makosa ya Shabalala pamoja na Kapombe. Akataja pia kukosekana kwa Inonga. At the same time akahusisha yale makosa mawili kama sio matatu ya Che Malone Fondoh. Ametaja makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Of course ni sahihi kwa sababu yalionekana, lakini Simba ukiacha tatizo la kosa la mchezaji mmoja mmoja kwenye kuzuia dhidi ya Power Dynamos, kuna makosa tuliona na tukaelezea hapa. Kosa la kwanza ni lile la jinsi timu inavyopress kuanzia mbele. Hakuna nguvu, ile combination ya kipindi cha kwanza kati ya Chama pamoja na Mzambia mwenzake Moses Phiri haikuwa intense. Alivyokuja kuingia Baleke kipindi cha pili, alikuwa na pressure kubwa sana kwa wapinzani, akawa hawapo huru kujenga mashambulizi. Lakini kitu cha pili ni kwamba Simba ikiwa inashambulia huku nyuma inapaachaje? Yaani huku shape yake ambayo inaiacha nyuma tunaita rest defense. Mara nyingi timu kubwa zinavyoshambulia mara nyingi zinahamia mbele zote, si ndivyo? Kuna shape huwa inatengenezwa nyuma ambayo hairuhusu counter attack kumfikia kipa wako. Kwa Yanga tunaona ni bora zaidi pale ambapo wanabaki mabeki wawili nyuma, mbele yao wanasimama Aucho, then fullbacks wote wanafanya overlapping. Kwa Simba rest defense yao mara nyingi ni watu watatu nyuma, kwa maana center backs wawili na fullback mmoja mwingine akipanda. Mbele yao mara nyingi panakuaga pako tu wazi sana. Yaani lakini kwenye mechi dhidi ya Coastal Union walimtumia Ngoma vizuri, alisimama kama defensive midfielder, alikuwa holding midfielder in such, lakini timu ikawa ipitiki. Sasa nategemea kuona iko kikirekebisha, kwa sababu ukiacha eneo la mbele ya mabeki wako wazi, afu timu pinzani na yule jezi namba 7 Joshua Mutale, kuna yule jezi namba 15, jezi namba 8, wale jamaa wanajua sana kuexploit nafasi na kutengeneza chance kwenye mechi kubwa.
Okay.
Kwa hiyo na imani hayo mambo yote wameshafanyia analysis makosa ya mechi zilizopita kwenye uwanja wa mazoezi kwenye hizi siku 5 akafanya vizuri kuyasahihisha, na then kwenye mechi ya kesho kutwa tutaona uwasilishaji wa tofauti.
Nadhani kilichosalia sasa hivi ni kuwatakia kila la heri tu kwa vikosi vyote vinne ambavyo vinaingia dimbani, kuanzia kwa Mwakinyo, kwa sasa ndo tumwishie heri tu, alafu yeye ndo atajua huko mwisho wa siku, maana mpaka sasa hivi ni unknown.
Si amesema yapande ulingoni.
Amesema kama itakamilika vizuri
Kasema hata saa 2 usiku.
Hata akiwa Tanga atarudi.
yani hata kama akiwa Tanga atarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tutegemee pengine vitu vizuri tunaweza tukaviona kwenye pambano la leo na tukamshuhudia Mwakinyo akipanda ulingoni.
Tatizo naliona wapi?
Tatizo nipo kwa promoter.
Promoter.
Of course, tatizo ni kwa promoter.
Mi nimeelewa kitu kimoja, si ndio? Ukiangalia kwenye mazungumzo yote haya na taarifa ambazo nilizozipata za kiudukuzi, issue ni Mwakinyo na jamaa mmoja anaitwa Mafia, ambaye ndo huyu ndo alikuwa anaingia kuweza kutia nguvu pale, na wote hawa ni wakazi wa Tanga.
Okay.
Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, walikuwa na vita za kifamilia
Huyu Mafia ndio yule ambaye aliingia afu Mwakinyo akamkataa.
ya ambaye ukiangalia background ya nyuma wana mgogoro especially katika swala zima la kifamilia, familia ya Mwakinyo pamoja na familia ya kina Mafia.
Okay. Mafia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wana ule ugomvi wa kutoka nyumbani kuja mpaka katika issue nzima ya kikazi, na ndio maana hata Mwakinyo alivyomuona, ukisikiza interview yake anakwambia kwamba ni mtu ambaye sisi na wao hatuna maelewano mazuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepelekea kwenda kuiona dili ikienda kufanyaje, kwenda kukwamika zaidi. Lakini inawezekana Mwakinyo yupo sawa kusimamia kwenye upande wa haki, lakini bado tunaenda kumlaumu kwenye sehemu moja tu kwamba kama uliona bado hakuna mwafaka aina yoyote wala hakuna makubaliano ya mezani aina yoyote, usingeenda kwenye face off afu baadaye ndio uje usubiri kikao kwamba mkae ndio mjadili kwamba hatima inakuwa vipi.
Of course upo sawa.
Hatima ingemaliza before ya kwenda
Lakini ukimsikia Mwakinyo yeye alikuwa anahakikishiwa muda wote kwamba kila kitu.
kuhakikishiwa sio tatizo, kwa sababu mwanzo anakwambia alienda kwenda kwenye kupima face off, lakini baada ya hapo ilibidi akutane tena kikao cha mwisho Na wale viongozi kujua kwamba mustakabali unakuwa vipi. Mafia atakuwepo kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu au hatakuwa sehemu ya huu mpambano. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo angetakiwa Mwakinyo kuweza kulifanya before ya kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kupima uzito, kwa sababu nadhani nilirejea pia na interview ya Mfaume kipindi ambacho alichoenda kule Urusi. Baada ya kwenda kupigwa akaulizwa sasa ilikuwaje, akasema ilikuwa hakuna namna kwa sababu tayari nishapima uzito, ningekataa vipi kwenda kufanyaje, kwenda kupanda ulingoni. Kwa hiyo unapopima uzito ni hatua ya mwisho ambayo unatuhakikishia kwa 100% kwamba utakuwepo. Usipokuwepo labda ni matatizo ya Mwenyezi Mungu, pengine umeamka unaumwa au inakuwa katika upande wa situation gani. Mistake ni hiyo tu ya kwenda kupima kabla ya mazungumzo.
Tunapomaliza tukumbushe tu NBC Premier League leo pia inaendelea ambapo wanaingia dimbani Coastal Union dhidi ya Kitayosce majira ya saa 10, lakini vile vile JKT na Kagera Sugar nao pia wanaingia dimbani leo hii. 16.
Kitayosce na Coastal Union ni saa 1 usiku kwa sababu Mkwakwani kuna taa.
Ni saa 1 usiku. Okay.
Kwenye hiyo mechi bwana, ni mechi ya kuangalia mzee wa Toronto kwa sababu wametoka Tabora. Lakini mimi navutiwa zaidi na mchezaji mmoja pale kwenye midfield ya Kitayosce. In such nimeangalia mechi zao hizi tatu za msimu huu, nimeangalia na chache sana za championship, hasa ile ya Pamba ya mwisho ambayo ndo iliwafanya wakapanda.
Ilizua matatizo makubwa.
Anaitwa Najim Musa, ni midfield jezi namba 8.
Okay.
Ukiangalia kwenye mechi zao zote, ukiacha ile mechi ya waliocheza na Azam FC wakapigwa bao 4 ambao walicheza wachezaji sijui nane uwanjani. Ukiacha ile, baada ya pale grafu ya matokeo ya timu yao imekuwa ikipanda, kwa sababu baada ya pale walitoa sare ugenini dhidi ya Singida Big Stars, wakaja wakashinda nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons, lakini performance yake ndio imekuwa ni gumzo mitandaoni na nimeona Wakongo wengi sana wakimpa kongole. Ni midfielder fulani hivi ambaye katulia, ni midfielder ambaye anacheza namba 8 in search kwenye double pivot pamoja na kiungo mwingine. Nje ameweka wachezaji wa kigeni bench. Imagine kwenye sisi kwenye mijadala yetu tunapambana kwamba wachezaji wa kigeni wapunguzwe, wazao wapambane, lakini yeye ameweka wazao wageni ambao wamecheza hadi CAF Champions League final, Confederation final kama Papy Kabamba Tshishimbi.
Wazawa.
Imagine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri ni mchezaji mzuri sana na wa kupewa jicho zaidi, na mimi simuoni akiendelea kukaa pale kwa sababu ya performance yake.
Yeah.
Na timu pia endelee kuwa vizuri kwa sababu unajua Kitayosce ni timu ambayo imetokea Arusha by nature, Moshi.
Ni Moshi, ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Youth Talents.
Kwa hiyo baada ya kule walikuja kama kuja kutafuta ticket ya kushiriki championship kwenye upande wa mkoa wa Tabora.
Sawa.
Kwa hiyo kilichofanyika, baadhi ya wakazi wa pale waliungana wakaamua kuinunua timu. Na nadhani kama wataendelea hivi timu itakuwa stable sana. Lakini kama ikifika hatua wakaiachia kwa wanachama, yatatokea kama yale ya Stand United.
Basi. Yeah. Basi sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gea ya kwanza leo hii. Bado uko na mimi Justus Stinho pamoja na Juma Shaban. Tunaangalia ambayo yamejiri kimataifa ikiwa ni gea yetu ya pili.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, tunaizungumza gia namba 2 tukiangalia pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti, kurasa za nyuma za kimichezo za kimataifa. Tukiwa bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Rewin, ambapo wale wanaocheza michezo ya kasino, huu ni wakati wako. Nissan Dualis pamoja na Toyota IST pamoja na simu janja za mkononi zinaendelea kutoka kila siku. Ni wewe tu kuamua na kucheza mchezo wowote wa kasino kwa spini ya shilingi 500 kwa mara moja, basi na kufanya kuingia kwenye draw ambapo mshindi anatangazwa kila siku saa 4 za asubuhi kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tuangalie pia iliyoandikwa kwenye kurasa za nyuma za magazeti. Gazeti la Mwanaspoti wameandika hawa hapa: De Zerbi Alonso ni vita huko Madrid.
Wote wawili nilibahatika kuandika masterclass zao.
Okay.
Moja kati ya kitu ambacho kinamtofautisha kocha na mwingine ni identity. De Zerbi sio kocha aliyewahi kufundisha timu yoyote kubwa. Ametoka Italia kwenye timu ndogo ndogo tu, kafika England msimu wa kwanza, hana hata miezi 6 tayari dunia ishamjua. Dunia imemjua kwa sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni identity. Ana aina ya mpira ambao imemuidentify kwake, yani imemtambulisha duniani, ile build up. Nishawahi kumsikia Guardiola, Marcelo Bielsa wakisema kwamba De Zerbi ndo kocha bora kwenye build up. The way anavyoiset timu yake, anavyo build from back.
Ana njia tatu. Njia ya kwanza ni ya kupita juu, njia ya pili ni kupita katikati, njia ya tatu ni kuzunguka pressing ya timu pinzani. Kwa hiyo timu kubwa zote ambazo amecheza nazo, Man City, Arsenal, Manchester United, Liverpool, zote ni timu ambazo zina press kuanzia juu. The way anavyotoka nyuma na ana score akitumia mawinga kama kina Mitoma March, lakini washambuliaji wake wawili Ferguson pamoja na Daniel Welbeck, jinsi wanavyocheza, wanavyoconnect na timu ni timu kubwa sana. Kitu cha pili ambacho kinamtambulisha ni the way jinsi anavyodevelop vipaji. Kwenye msimu uliopita wachezaji waliotajwa sana kwa upande wa viungo ni nafikiri ni Mac Allister, Caicedo. Then ukija hata kwa nafasi zingine bado kuna wengine ambao walitajwa sana akiwemo Mitoma mwenyewe. Hao wote wawili kati ya hao tayari wameshaondoka na sasa hivi kasha develop tena wengine. Kwa hiyo ni sifa ya kocha mkubwa, lakini umemtaja Xabi Alonso. Ni kocha ambaye ametoka La Liga kwenye timu ndogo kama kocha msaidizi Real Sociedad kama sikosei, timu ya vijana. Then akaja kwenye ligi ya Bundesliga. Kwenye ligi ya Bundesliga tayari kwenye msimu huu, msimu uliopita alichukua timu ikiwa nusu ya msimu. Msimu huu tayari ameshacheza mechi nafikiri 5, akaongoza msimamo wa Bundesliga. At the same time kashacheza mpaka na Bayern. Anaongoza timu. Timu ina clear identity ya uchezaji. Nafikiri ni vita kubwa sana ya kimaamuzi kwa viongozi wa Real Madrid kumpata mmoja kati yao kwenda kufundisha. Mimi kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi pia ni shabiki wa Madrid, yoyote atakayepatikana kati yao nitafurahi, japokuwa vita kubwa sana ipo kwa upande wa Alonso, kwa sababu Alonso ni mtoto wa nyumbani na pia Liverpool inamhitaji kwa sababu pia katoka kwao. De Zerbi sidhani kama atatoka pale kwa sababu yeye huwaga haamini kama anahitaji makombe, anaamini tu mpira awaburudisha watu.
Mchezo mpira utembee chini.
Kwa staili ya Madrid nadhani Xabi Alonso anaweza akawafaa zaidi kutokana na aina ya falsafa, na ni mwalimu ambaye nimemnote kitu kimoja. Una uwezo ukamdhibiti kipindi cha kwanza, lakini akaja akabadilika katika upande wa kipindi cha pili. Wakati naangalia mechi ya Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich, kila mmoja alikuwa anaamini kipindi cha kwanza inawezekana tayari mfupo ukawa mgumu, lakini kaingia kipindi cha pili tukaanza kuona akianza kurejesha mpaka dakika ya mwisho wanakuja wanapata mkwaju wa penalty, kitu ambacho hakuna mtu aliamini kwamba game ingeenda zaidi kwenda kumalizika kwa sare. Kwa hiyo ukiangalia falsafa ya Madrid na falsafa ya Xabi Alonso, kuna possibility kubwa ikaenda ikawa sawa. Ukiangalia pia Madrid wamekuwa na sera ya kuamini vijana kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, kitu ambacho Xabi Alonso anaweza akakaa pia akawahendo. Lakini kwa makocha wakubwa, unapoenda kwenye timu kubwa lazima uwe na kitu ambacho unaweza ukajinasibisha nacho. Kwa mfano Xabi Alonso inawezekana kwake ikawa simple kuongea na wachezaji wengi wa Madrid kwa sababu yeye mwenyewe pia amefanikiwa akiwa kama mchezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana mchezaji ukamkuta kafanikiwa zaidi, afu kocha hujafanikiwa, bado ikawa changamoto. Mauricio Pochettino sio kwamba ni kocha mbaya, kwa sababu sehemu ambazo anazokwenda, kwa mfano kama PSG, kakuta baadhi ya Galactico wengi wamefanikiwa kuliko mwalimu, na mara nyingi inakuwaga kama changamoto. Tuliona issue ya Paul Pogba dhidi ya kocha Jose Mourinho. Mourinho alikuwa anamtambia kwamba kwenye kari yangu mimi na Champions League, kitu ambacho wewe huna. Baada ya Paul Pogba kwenda kuchukua kombe la dunia, na yeye akaenda akamjibu akamwambia kwamba kwenye karia yangu ya mpira wa miguu kama mchezaji nimefanikiwa kuweza kuchukua kombe la dunia, kitu ambacho tukamwona Pogba yuko juu kimafanikio kuliko nani, kocha Jose Mourinho. Kwa hiyo baada ya hapo
Baada hapo akapotea. Lakini Mourinho alishai kuface kitu kama hicho kwa Ronaldo de Lima 2009 Inter nafikiri, baada ya de Lima kutoka Spain kurudi Italiano, aliambiwa punguza uzito. Wakati huo tayari ashachukua Ballon d'Or, ana World Cup za tangia miaka 2002 huko, ana makombe mengi sana.
Yaani ashachukua kila kitu almost.
Ashachukua kila kitu. Mourinho anakuja anamwambia punguza uzito, akamwambia nipunguze uzito ili nichukue nini?
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Na kila aina ya kombe unalojua wewe. Kwa hiyo ulivyosema wachezaji wakifanikiwa mara nyingi huwa
Wachezaji wakifanikiwaga,
Ego.
wanakuwa na mafanikio makubwa, na ndo alikuwa anahusisha Pochettino kushindwa kuwa accommodate Messi, Neymar pamoja na Mbappe kwenye timu moja.
yeah, PSG.
Okay. Champion leo hii umeandika Carabao Cup, Newcastle uso kwa uso na United, lakini Messi ashuhudia Miami ikipokwa kombe, huku Samatta aanza kutupia boka.
Hapo kwenye Newcastle na Man U ataenda kutafuna mfupa ambao Man City ameushindwa.
Man United.
Au Newcastle kwenye Carabao Cup wamemtoa Man City goli la Isak. Kwa hiyo Man U wakimfunga Newcastle watakuwa wametafuna mfupa ambao Guardiola kaushindwa.
Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Inapatikana Instagram ukiandika I'm just Julius Juma.
Juma_Shaban95.
Sistinho.
Okay. Pia mtatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini kujiunga pia na PMBet kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Lakini kama hiyo ni ngumu sana, kwenye description pale chini tutakuwekea link ambayo ukibonyeza tu moja kwa moja inakupeleka kwenye website ya PMBet. Sisi tutakutana tena hapa Jumatatu. Sahau kukaa karibu na PMTV weekend hii, kwani updates zote za mechi zitakuwa zinatolewa hapa hapa kwetu. Hakuna sehemu nyingine ambayo utaweza kupata. Sisi tutakutana tena hapa Jumatatu ndani ya Sports Gear. Weekend njema.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.